How are you? I hope you are doing fine. Kwa hiyo leo kuna kitu kimoja nataka niwaelezee watu ili waweze kuelewa kwenye kurasa wetu huu wa Jandoni. Hebu jiulize, kwa nini miaka ya nyuma au miaka ya zamani kulikuwa hakuna wanaume wagumba? Yes, kulikuwa hamna wanaume wagumba. Hebu jiulize, kwa nini miaka ya zamani na miaka ya nyuma kulikuwa na wanaume wagumba? Hivi ushawahi kujiuliza hilo swali? Unaweza ukashangaa sana, lakini jibu lake ni very easy and very simple. Katika jamii zetu tumekuwa na utamaduni mzuri sana wa kutunza siri. Na sio kutunza siri tu, hata kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunavifanya ilikuwa ni kwa ajili ya manufaa ya jamii nzima, manufaa ya jamii, manufaa ya tunaweza kusema manufaa ya jamii pamoja na manufaa ya familia. Kwa hiyo kitu cha nyuma kilichokuwa kinafanyika ilikuwa ni very simple. Wazee wetu walijua kabisa kwamba katika maisha kuna baadhi ya vitu huwa vinatokea ambavyo vinakuwa kinyume au vinaweza vikaenda tofauti kidogo na sisi kama jamii au kama matarajio yetu. Kwa hiyo aidha tunategemea miujiza kutoka kwa Mungu au twende kwa watu wenye experience na maisha zaidi yao waweze kutuonyesha kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo wao walikuja kugundua kwamba kulikuwa na ugumba, na ugumba huo hawakugundua kwa mwanamke tu, hapana, waligundua hadi kwa mwanamume. Lakini kilichokuwa kinafanyika ilikuwa ni siri kubwa ambayo katika kadiri miaka ilivyokuwa inazidi kwenda ikawa shida ile elimu kuihamisha kutoka jamii moja kuipeleka jamii nyingine kutokana na vitu tofauti tofauti. Haya, kwa hiyo kitu kilichokuwa kinatokea ni kipi? Kipindi cha nyuma mwanamume alikuwa haonekani mgumba na ilikuwa inasemekana hakuna mwanamume mgumba, lakini hapana, hiyo ipo hata kwa wanyama, wapo wanyama wagumba. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba unakuta mwanamke ameolewa kwenye nyumba fulani au kwenye ukoo fulani. Akishaolewa pale, yule mwanamke anapewa almost mwaka mzima au miezi 6 ya kumtazamia, je, atakuwa na uwezo wa kushika ujauzito? Kwa hiyo katika kipindi kile kama hajashika ujauzito, kinachotokea wale wazazi na wale watu wazima wa katika ule ukoo huo wanakaa au katika ile familia wanakaa, wanajiuliza hapa tatizo ni nini? Wanakuja kugundua kwamba tatizo kubwa ambalo lipo inawezekana. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika kilikuwa ni rahisi sana. Na kilikuwa kinafanyika ni rahisi kivipi? Kwa sababu ilikuwa ni sababu mzuri ambayo inawafanya jamii kuweza na katika ile familia kuweza kutunza siri na heshima ya ile jamii au ile familia. Kwa hiyo yule mwanamke akipewa muda wa mwaka mmoja au miezi 6, wanamwangalia, je, anaweza akazaa au hatozaa. Wakiona hajazaa tu, kinachotokea ni rahisi sana. Wao wanakuwa na majibu mawili. Eza huyu mwanamke ni mgumba au mtoto wetu ana tatizo la ugumba ambao ni infertility. Miaka hivi karibuni kumekuwa na kitu rahisi sana ambacho ni ile hali ya tunaita hii nini, hormone imbalance na nini na, lakini kipindi cha nyuma hayo mambo yalikuwa hayapo. Yes, kulikuwa na baadhi ya makabila na baadhi ya wataalamu walikuwepo wa tiba za asili, walikuwa wanajua kuna tatizo gani na walikuwa na baadhi ya dawa ambazo wanawapa wanawake kwa ajili. Lakini kwenye sababu zote hizo wakishatibia hiyo hali ikawa haionekani, kwa hiyo wao wanakuja na conclusion kwamba tatizo eza la ugumba anaweza kawa nalo mwanamme au anaweza kawa nalo mwanamke. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba unakuta mama wa yule kijana ambaye ameoa yule mwanamke anatoka anaenda kumwambia mtoto wake kwamba bwana, mimi nina sherehe labda katika kijiji kingine, aidha kijiji cha karibu au cha mbali au cha jirani, kwamba kuna sherehe labda au kuna nini au kuna dawa yangu naenda kuchukua. Anatumia sababu yoyote ile. Kuna sherehe hizo za ngoma, kuna unyago au kuna dawa zangu naenda kuchukua au kuna kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo anamwomba ruhusa yule mwanawe, mke wake amsindikize kule. Kwa hiyo unakuta akifika kule anaambiwa kabisa, bwana huku wewe usimuona mpaka saa hizi mwaka umepita hujapata mtoto, kwa hiyo sisi tumekuja kuchukua dawa, na hii dawa inawezekana labda na ukapewa na mganga au na mtu wa tiba wote, alafu itawekwa kwa njia ya nani, ya uume. Sawa, huwa wanadanganywa hivyo. Alafu anayekuja kuiweka hiyo dawa sasa, mara nyingi wanakuwa ni wa ukoo ule.
Kwa anaweza akawa kaka yake yule jamaa, anaweza akawa mdogo wake, au anaweza akawa hata mjomba. Sijui umeelewa eh? Anaweza akawa hata mjomba. Kwa hiyo kinachotokea kule, wataenda labda kwa mganga, wengine hata hawaendi kwa waganga, bwana ameshapaka dawa. Kwa hiyo katika ule usiku au siku hata mbili au tatu analala na ule mwanamume. Sawa. Na huyu mwanamume na wewe inakuwa siri. Yeye anaweza akadanganywa pale na waganga kwamba bwana wewe ukisema wewe unaweza ukafa au unaweza ukapata tatizo lolote, au ukisema wewe unaweza usipate mtoto. Na ukiangalia katika jamii ile hali ya mwanamke kutafuta mtoto inakuwa ni inamtesa sana. Kwa hiyo lazima mtoto akubali na atakuwa kimya. Sawa. Kwa hiyo wanatoka. Wakishakaa huko wanatoka kule kijijini, labda baada ya siku mbili siku tatu wanarudi. Kwa atarudi bwana, hey bwana, ndoa si ndoa, ngoma imeisha au sherehe imeisha au nimeshamaliza matatizo yangu, nienda kule sijui na nini. Mwanamume yule anafurahi, na ukiangalia mwanamume ameshamkosa mke wake au yule kijana ameshamkosa mke wake ndani ya siku mbili tatu au wiki. Kwa hiyo akija tu ile siku lazima atashiriki naye. Umeona? Atashiriki naye, atafanya naye mapenzi. Akifanya naye mapenzi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kinachotokea sasa, kama yule mwanamume ambaye alilala naye kule ambao ni ndugu shoti katika upande wa ukoo, kama yupo vizuri na ana watoto labda ashatia mimba na nini, au yupo vizuri tu, huyu mwanamke lazima atapata mimba. Akishapata mimba, na ukumbuka haijapita muda mrefu yule mwanamke alivyorudi nyumbani tu, mwanamume mume wake naye akafanya nini? Akashiriki naye. Kinachotokea anakuja kuzaliwa mtoto. Akija kuzaliwa mtoto pale inaonekana yule mwanamume hana tatizo, kwa maisha yanaendelea, yanakuwa hivyo. Mtoto wa pili nao inafanyika hivyo hivyo. Hivyo hivyo inafanyika. Wanaenda huko kama kutasherehe kama nini. Unajua maisha ya zamani jinsi yalivyokuwa. Watu wanaenda wanadu, maisha yanaenda, wanarudi nyumbani, maisha yanaenda hivyo. At the end of the day utakuta ile familia watu wana watoto hata watatu hata wanne hata saba, lakini unakuta wale watoto wote kwa kuwa ni wa ukoo ule, unakuta wanafanana labda na yule mwanamume au wanafanana na babu yake au yani inakuwa hivyo. Kwa hiyo mara nyingi sana kipindi cha nyuma walikuwa wanatumia hiyo njia ili kuweza kufanya hivyo vitu, kuweza kuonyesha kwamba uzao upo na unaendelea, na siri inakuwa kubwa sana na watu wengi walikuwa hawajui. Na ndio maana unakuja kukuta kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana, yani ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu sana kukuta mwanamume ana ugumba. Sasa kinachokuja kutokea kama mwanamke akiwa ameshafanyiwa hivyo vyote alafu hajapata ujauzito, kwa pale anaonekana kabisa huyu mwanamke ana nini, ana tatizo. Na utaratibu wa zamani ulikuwepo, kuna na baadhi ya makabila walikuwa na utaratibu wao, unakuta mwanamume anampenda mke wake, hawezi kumwacha, anaoa mwanamke mwingine. Huo utaratibu ulikuwepo. Kwa sasa hivi sasa ndo tofauti, unakuta mwanamke hata hataki mwanamume wewe mwanamke mwingine, mwanamume naye anajifanya anampenda sana, kwa hiyo inakuwa vurugu mechi. Kwa kipindi cha nyuma ilikuwa inafanyika hivyo. Na kwa mfano kuna baadhi ya makabila, kwa mfano kwa Wakurya kule, walichokuwa wanafanya, unakuta mwanamke anaoa, yani kwa mfano kama wewe mkeo anaenda, wana utaratibu wanasema mke wako labda wewe hujapata mtoto, mke wako anaenda kumuoa mwanamke mwingine. Yule mwanamke anakuja pale ndani kwa ajili ya kukuzalia watoto wewe. Kwa hiyo utaratibu haujaenea kwenye makabila mengi, lakini kwenye baadhi ya makabila, kwa mfano kama Wakurya, wanao huo utaratibu. Yes, kuna huo utaratibu, kuna utaratibu mwingine ambao siwezi kuzungumzia ambao sio mzuri kidogo, lakini kwa huo hapo upo. Kwa yule mwanamke atazaa pale watoto, wale watoto wote watahesabika kwa ile nyumba. Na kipindi cha zamani ndio. Kwa hiyo unakuta yani katika sababu hiyo unakuta wanaume walikuwa hawawezi kujulikana kama wana ugumba. Haya mambo ya ugumba yameanza kujulikana kwa wanaume hivi sasa hivi, lakini toka zamani hiki kitu kilikuwa kinajulikana. Wazee wetu walikuwa wanatumia ustaarabu huo na utaratibu huo kwa ajili ya nini? Na kingine, kuna baadhi ya mambo ambayo huwa yanatokea. Kwa mfano kwa nchi za wenzetu wanakuaga na ile inaita surrogate mother. Unakuta kama mwanamke hawezi kupata ujauzito, anachukuliwa mayai yake, anachukuliwa na mbegu za mwanamume, zinaenda kutungishwa kwenye mji wa mwanamke mwingine. Yes, yani kwenye tumbo lake la uzazi la mwanamke mwingine. Analea yule mtoto mpaka mwisho, yule mtoto anatoka kwa sababu ni yai la mwanamke na mwanamume, wanakuwa mtoto wao, ila amekuwa amebebwa na mwanamke mwingine, ila kiuhalisia ni mtoto wao. Lakini sasa katika hali kama hiyo unakuta mwanamke kama hivyo amekutana na mwanamume afu ambaye anajua kabisa mwanamume wangu sio. Kinachotokea, wazee wa zamani walikuwa wanafanya hivyo. Kwa sisi sasa hizi hatufanyi hivyo. Kwa hiyo kwa sisi, kwa wanawake wengi, kitu ambacho wanashauriwa sio kwamba wewe unajifanya eti wewe ni mtu wa dini sana, wewe mume wangu siwezi kumchiti, hakuna. Yaani kinachotakiwa na wewe mwenyewe Uweke akili kichwani kwamba bwana huyu mwanamke, labda wanaume, wanawake ni watu rahisi sana kwenda kwenye nani, kwenye vituo vya afya na kupima, lakini wanaume sisi tuna mioyo migumu, yaani sisi tunajifanya kama hilo tatizo hatuna. Kwa hiyo inashauriwa wanawake kama mkiwa wanafanya hivyo, na wanawake wengi huwa wana confess hivi vitu, ndio unakuta wanaambia bwana mtoto hajulikani wa nani, hajulikani wa baba. Wanawake wana cheat vile vile. Kwa hiyo ndio hiyo opportunity ya mwanamke, ana uwezo wa kucheat kwenye sehemu kama hiyo ili kuweza kuepuka aibu ya mume wake. Kucheat kwa kutafuta mtoto yes, it's very dangerous, lakini ni good thing kwa sababu hata wewe mwenyewe unaenda kumheshimisha mwanamke. Kwa sababu hata iko kitu kilikuwa kinafanyika zamani, zamani ilikuwa inafanyika kiutaratibu huo, lakini kwa saizi inatakiwa iwe hivyo. Wewe ukiona bwana umekaa na mume wako na umeenda hospitalini kupima, wewe huna tatizo. Mwanamume hawatakagi kujua, yani hawatutakagi kujua kama sisi tuna matatizo. Hatukubali yani. Kwa kinachotakiwa wewe angalia, piga karata zako, cheza, nenda kachiti, mtafute jamaa yupo vizuri au anaonekana yupo kama nani, mume wako anafanana fanana. Na mara nyingi watoto wengi ambao wakuchiti masura mengi yanatoka upande wa mama. Fanya hivyo ili uweze kuokoa heshima ya mume wako na lakini mbaya zaidi unaweza kukuta wewe mume wako ni ana rangi nyeusi, wewe unaenda kuchiti na mwanamume mweupe. Hapo tatizo litatokea. Lakini kama unaona rangi yake ni nyeusi na wewe utaenda kwa mweusi, that's okay. Kama ni mweupe, mtafute mwanamume mweupe na that's okay. Ipo hivyo, yani wazee wetu walifanya hivyo na sisi tunatakiwa tufanye hivyo, lakini saa hizi hatuwezi kuwahusisha wazazi tena, maanake maisha yamekuwa wazi. Kwa hiyo utachukua uamuzi wowote ili uweze kuokoa ndoa yako. Kuna watu wengi sana wamefanya hivyo vitu, kuna story nyingi sana. Kuna story ambayo inaweza kuisimulia lakini muda hautoshi. Kuna jamaa mmoja naye ilisha kutokea hiki kitu na alishawahi kufanya hivi. Mishota kufanya yeye, lakini mke wake ndo alifanya. Yule jamaa wale watoto wote kumbe walikuwa sio wake. Alikuja kujua baadaye, baada ya kuletewa kesi na mwanamke wake wa zamani, anasema huyu mtoto wake ambaye alifanyaje? Kumbe mwanamke anataka kumshikisha kwa sababu yule mwanamume alikuwa ashakuwa na maendeleo. Kwa kwenda kupima kwenye vipimo, akajulikana yule jamaa ana uwezo wa kuzaa, alafu nyumbani ana watoto watatu. Umeona? Alivyorudi ilikuwa ni balaa tupu. Alimpiga mke wake ni nusura amuue. Lakini at the end of the day wale watoto wote walikuwa wanajulikana ni wake. In short, watoto walikuwa wa dereva wake. Yeye alivyokuwa anaenda kwenye safari za kikazi au wapi, jamaa anakuja anapiga. Alikuwa anampatia watoto. Manake bila ya hiyo kesi wale watoto asingejua kama ni wake. Lakini baada ya hiyo kesi kuja ndo akaja kuonyeshwa kwamba bwana, hawa watoto wewe sio wako, mke wako alikuwa anakuchiti. Kwa hiyo hivyo ilitambulika hivyo, ikawa ni skendo kubwa sana. Lakini at the end of the day yule jamaa mwenyewe ndo alihadisia hiyo story na amefurahi kwa sababu hata akifanya nini, alitamani hadi kuoa wale watoto, hata akifanya nini, mwisho wa siku yeye hana watoto, na at the end of the day yule hatimaye yule jamaa ambaye ndo alikuwa wale watoto wake alijua, na wale watoto wote wanamjua yule babao ndo babao. Kwa hiyo ilikuwa asili yake yeye na mke wake. Mke wake aliondoka nyumbani akamrudisha, akamwambia bwana, tuendelee na maisha, mimi siwezi kuzaa watoto, ni kama baraka kwangu, akawachukua kama watoto wake. Kwa hiyo maisha yanatakiwa hivyo. Wewe kama unaona hujapata nini, tafuta sehemu nyingine. Umeenda hospitali umekuta upo vizuri. Kama hutoshindwa hivyo, basi mnaweza kukubaliana kama manake wanaume wengi, yani hiyo ni option ambayo mwanamume hataki kwenda kupima, ndio inatakiwa hivyo. Na hata wewe mwanamke unakaa na mwanamume wako miaka 3, miaka 4, wewe umeenda kupima upo vizuri, hapo there is a problem. Huyo na wanaume watu huendi kupima. Kwa hiyo solution nzuri inatakiwa iwe hivyo, tafuta uzae, maisha yaendelee, kwa sababu pressure inakuwa kubwa sana kwa wanawake kuliko hata sisi wanaume. Have a nice day guys.